Nilidhani kama utani unanitania mama lao, kusema umenichoka na unataka timua. Mipango nilisema sawa tu, wenenda tu, si ujari nitavumia, sijo katafuta sababu kaniadhibu, kasema nilikung'ang'ania, sikatayo ndo tabibu unayenitibu pale ninapoumia, ila leo sasa bro, wewe unalala na mamba ndani 30, 35, wewe unaweza kama hivyo? Mimi nikasema mimi siwezi kufanya upuuzi kama huo, ushanielewa? Kula sijui madamu, mimi siwezi kula damu, mimi napenda mambo ya majuisi, ushanielewa? Sijui mara wewe unavolala sijui mara kwenye jeneza, ushanielewa? Yaani kila kitu chako ni ovyo ovyo. Mimi siwezi, mimi mwenyewe napenda mambo ya raha, ushanielewa? Mimi sipendi tabu tabu kama zile. Kwa ndio maana nikamwambia mimi ndugu yangu mimi hayo mambo siwezi, na ndio maana hata nikaamua kumkwepa nikakaa mbali naye.
Haya bwana, sasa leo baada ya siku nyingi tokea tukio lile la gari kuungua moto, kupata ajali, lile gari ambalo ilitakiwa akabidhiwe mama yake Tajiri Chui, na huyu hapa ambaye tunamwona mbele ni mdogo wake Tajiri Chui inavyosemekana. Sasa atatuambia yeye ilikuwaje hiyo moment, na kuna vitu kadhaa ambavyo leo anataka kutusurprise kwamba bwana na yeye yumo, sio kaka yake tu. Sasa atatuambia jinsi hivyo vitu vyote vipo. Kaka vipi?
Nah, Bwana Mungu ni mwema ndugu yangu, na masiku.
Safi tu, kwema?
Ah, kwema kakaangu.
Sawa. Tukio limetokea muda mrefu la gari lile ambalo litakiwa kabidhiwe mama yako likapata ajali, na baada ya kupata ajali isemekana ilitakiwa wadogo zako au mama yako ndio hawepo mule ili watolewe, ni kama namna fulani ya kafara. Sasa na wewe pia ulishasemaga kwamba chumba cha kakako kilikuwa na mamba wengi sana, na kuna vitu vingi sana ambavyo uliongea ukasema hadi kuna wanawake wakiingia ndani waone wanavyotoka, inakuwa ni moja kwa moja.
Yeah.
Na mama yako akasema mule ndani kuna vichwa vya mafuvu ya watu. Watu wakajiuliza, wakachanganya vyote, wakasema huenda ndio ulichosema mdogo wake. Tuambie vyote hivyo Kanlove.
Bwana, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu sababu mimi na yeye hatujakutana muda mrefu sana. Na hizi siku zilizopita nyuma mambo mengi yanatokea kama hayo, lakini pia hatuna budi tu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na hii moment iliyotokea kuhusu bi mkubwa hii ajali hii ya gari, tumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu bro, nahisi sasa mpaka upande wa mama sasa kashaanza kuingia, ushanielewa. Lakini huruma tu ya Mwenyezi Mungu kumuepusha mama, kwa tunamshukuru tu. Yeah.
Okay. Kanlove.
Yeah,
Inamaanisha nini Kanlove?
Kanlove ni jina tu nimepewa kutokana na usanii kama brother. Yeah.
Unaimba.
Yeah, na mimi naimba mimi.
Na vipaji kama kakako.
Vipaji vipo, tunaimba ndio.
Lakini kakako amepita upande wa pili. Sasa ukija kwako, unapita upande wa pili?
Ni kuhusu kupita upande wa pili, kwangu hiyo ni ngumu. Hiyo ni ngumu kwa sababu mimi naamini kama siku ya kutafuta ipo, basi hata nayo ya kupata ipo. Kwa hiyo tunazidi tu kufanya, tunazidi kuomba tu mashabiki zetu wazidi kutusapoti, Mungu atafungua siku moja. Lakini mimi kupita kama njia anazopita brother zile, hapana. Siwezi kupita kwa kweli.
Haya, tuambie sasa hii kuhusiana na tukio zima la gari kuungua moto, wewe kwa upande wako unaelezaje na unamwambiaje huyo kaka?
Mimi kwa sasa hivi ninachomuomba brother akae sana mbali na sisi. Ushanielewa? Na ninachomuomba akae mbali sana na sisi kwa sababu imani yangu pia inazidi kupotea juu yake. Umeshanielewa? Imani yangu inazidi kupotea juu yake kwamba mpaka mama mwenyewe kaamua kukataa kama vile na akashindwa kupanda ile gari, ikaja ikatokea ajali kama ile. Imagine sasa bi mkubwa angepanda. Umeshanielewa? Sasa hivi mimi ningekuwa niko sina mzazi. Umeshanielewa? Kwake yeye angezidi, angeona tu ni kawaida kwa sababu mambo yake yanafanyaje? Mambo yake yanazidi kwenda. Lakini kwa upande wangu mimi tayari nishafeli kwa sababu unaambiwa Mungu wa pili duniani ni mama. Ushanielewa? Na mimi kusema ukweli nategemea sana baraka za mama yangu. Sasa mama yangu kwamba ndo angeenda tayari. So mama yangu mimi angeenda tayari nishapoteza baraka. Lakini kwake yeye tayari pesa zinafanyaje? Zinazidi kuingia na mambo yake yanazidi kufanyaje? Yanazidi kuendelea kwenda vizuri. Kwa hiyo mimi ninachozidi kuzidi kumuomba brother akae tu mbali na familia yetu, na tunajaribu kukaa vizuri na ndugu wote, ushanielewa, ili kuzidi yaani Jinsi ya kujua huyu brother tunazidi kumkataa vipi yani, kwa sababu maana tunapozidi kumkataa na yeye anazidi, ushanielewa? Yule kashajua kwamba maskini anahitaji pesa, anahitaji vizawadi zawadi, ushanielewa? Kwa kama kashajua madhaifu ya binadamu kama hivi, ndo anazidi, mara leo kakuletea gari, ushanielewa? Mpaka mimi juzi ananiambia sijui tufanye project wote pamoja, nikamkataa, ushanielewa? Mara anataka sijui umfanyie hichi, yaani
Yaani mfanye project pamoja, project gani?
Yes, si anaimba naye, kwani hujasikia nyimbo zake? Brother naye anaimba, kwa hiyo akahitaji na mimi pia nifanye nyimbo naye, nikamkataa, ushanielewa? Kwa hiyo yani bado vitimbu vinazidi, lakini ndio tunajaribu kukaa chini kudiscuss tujue tunamkataa vipi. Mimi naamini kila kitu kitakuwa fresh. Yeah.
Hebu labda utuambie, kuna kipindi uliniambia kitu kimoja kwamba hata wewe ulinusurika kidogo uingie huko kwenye hicho chama ambacho yeye anakisema. Je, kuna masheti gani ambayo ulishaona na hizo sehemu ambazo labda zinasemekana ukataka kidogo kuingia, unaweza ukatutolea hiyo siri?
Ah, bro, binadamu si tumeumbwa na tamaa. Ushanielewa? Binadamu si tumeumbwa sana na tamaa. Unajua kuna vile mtu anazidi kukutamanisha, ndugu yangu, huku kuna hichi, huku kuna hichi. Hamna mtu anayependa maisha mabaya. Ushanielewa? Hamna mtu anayependa maisha mabaya hata siku moja. Kila mtu anapenda kuishi vizuri, kila mtu anapenda kula chakula kizuri, ushanielewa? Lakini baadaye ukija ukifikiria, nikaja nikaona hapana, huku ninapoenda sio kuzuri. Kwa hiyo nikaona haina haja. Nikaamua tu kufanya tu maisha yangu mwenyewe, nikaamua tu kuchill mwenyewe mimi alone, basi.
Sasa tunataka kufahamu, yani vitu ambavyo kakako alipitia wewe ukavishindwa.
Sasa bro, wewe unalala na mamba ndani 30, 35, wewe unaweza kama hivyo? Mimi nikasema mimi siwezi kufanya upuuzi kama huo. Ushanielewa? Kula sijui madamu, mimi siwezi kula damu, mimi napenda mambo ya majuisi. Ushanielewa? Sijui mara wewe unavyolala sijui mara kwenye jeneza, ushanielewa? Yaani kila kitu chako ni ovyo ovyo. Mimi siwezi, mimi mwenyewe napenda mambo ya raha, ushanielewa? Mimi sipendi tabu tabu kama zile. Kwa hiyo ndio maana nikamwambia mimi ndugu yangu mimi hayo mambo siwezi, na ndio maana hata nikaamua kumkwepa nikakaa mbali naye. Kwa sababu mimi siwezi mambo kama hayo. Yeah.
Ah, hatari sana. Sasa huu mziki utaweza Kanlavu? Eh?
Mziki mimi nauweza na mziki nitauweza kwa sababu mimi mziki nimeanza 2018. Ushanielewa? Mziki mimi nimeanza 2018. Kwa hiyo kuna mambo tu kidogo yalikuwa yamemiss, ndio maana nikapumzika, lakini kwa sasa hivi kidogo mambo yangu yako fresh, ndio maana nikaamua kurudi. Na juzi tu hapa tarehe 1 mwezi huu wa pili nimeachia new project. Yeah.
Project zimaanisha nyimbo?
Yeah, tarehe 1 huu mwezi wa pili nimeachia nyimbo mpya.
Hiyo nyimbo unamponda kaka yako au ni nyimbo ambayo umeimba?
Nyimbo ile nimeimba inamuhusu kidogo brother, kidogo so sana, inamuhusu kidogo na inahusu pia na mapenzi mapenzi kidogo. Yeah.
Kama jina Can Love.
Yeah, kama jina Can Love, sababu ukishaita Can Love lazima kuna vitu fulani pia viwepo. Kwa hiyo ile nyimbo yenyewe tu inaitwa Moyo. Kwa hiyo inamuhusu brother kidogo na kuna vitu pia vya mapenzi mapenzi pia mule ndani vipo. Kwa hiyo nimeamua kutoa nyimbo kama ile kutoka na watu wengine nilivyoongea katika interview hawajanielewa, ushanielewa. Wengine wanapendaga muziki. Kwa end of the day mtu atakaposikiliza muziki, atakaposikiliza, mwingine atazidi kunielewa mimi kipi ninachokimaanisha. Yeah.
Okay. Haya. Katika hizo moment zote ambazo unapitia, lakini watu wengi wakasema acha sana kumsema kaka yako, utapotezwa, utakufa kwa kitu ambacho unaingia kwenye maisha ya watu, kwenye chakula cha mtu.
Hey, kuingia chakula cha mtu sio vizuri. Unaweza ukapotezwa, lakini najaribu kujiepusha na nazidi sana kumuomba Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nikarudia, baraka zangu nyingi sana ziko kwa wazazi. Na mimi mtu mmoja nilikopo sana Bennett na mamangu. Kwa hiyo nazidi sana kumuomba mamangu azidi kuniombea dua ambaye huyo mama yeye anayetaka kumtoa. Ushanielewa? Kwa hiyo nazidi sana kumuomba mama, kumuomba Mwenyezi Mungu dua na namuomba mama aniombee kwa Mwenyezi Mungu. Ushanielewa? Nazidi sana kujiepusha juu yake. Lakini mimi ukweli nafsi yangu nahofia, na ndio maana kuna siku moja nishasemaga Watanzania mkiona kina habari yoyote iliyotokea, tatizo lolote lililotokea, bro naye anahusika. Ushanielewa? Lakini nazidi sana kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini pia nahofia na nafsi yangu. Yeah.
Okay. Haya. Mama anajua unaimba?
Mama anatambua.
Haja kukataza kwa sababu anajua kabisa usanii pia ni njia hizo hizo, na yeye alishasemaga kwamba wasanii ni wale wale, anaona hata kina Diamond pia nao wamepita mule mule.
Hata mama anaamini bro, mpaka kufika pale ni njia zile imani zake za kishirikina. Ushanielewa? Kwa sababu kuna kipindi mimi nilikuwa nafikiriaga bro anafanya hivi tu kwa ajili ya kuishi vizuri, nikaja nikajua kwa ajili ya kuimba.
Ushanielewa? Kwa hiyo kwa kuwa bro anaimba na ndio maana akafanya yale mambo ili aishi vizuri, lakini bi mkubwa nikaongea naye nikamuelekeza kwamba sio wote, kwa sababu kuna muda mtu anaweza akasema "Ah, wanawake wote wana tabia za uchangodoa," lakini sio wote ndugu yangu, usiwahukumu wote. Ushanielewa? Sio kwamba wote wana tabia hizo, ndio. Kwa hiyo nikamuelekeza tu vizuri bi mkubwa, kama bro kaamua kupita njia hizo, mimi nitaimba, lakini siwezi kupita njia hizo. Na ndio maana toka 2018 hujasikia mimi sijui nimemfanyia mtu kitu fulani, sijui nimemfanyia mtu kitu fulani, naimba tu nyimbo zangu mwenyewe fresh. Na Tanzania nashukuru, japo wananisupport kwa njia kidogo kidogo, lakini tuna imani tutafika tu siku moja.
Okay. Haya. Sasa tunataka kitu kimoja tufahamu. Ushafuatwa labda na katika hizo harakati zako za nyimbo, achana na mali, mambo ya kakako, mali za kakako, katika harakati zako za kujitafuta kwenye kuimba, ushafuatwa labda na mtu kuambia bwana, pita njia hii, inatakiwa ufanye hivi, bwana, support kitu fulani, wengine mpaka unaingia kwenye ushoga.
Yeah.
Sasa wewe ushaifuatwa?
Ah, mimi nimefuatwa na watu wengi sana, nimefuatwa na watu wengi na wengi, unajua mimi kuna comment mpaka watu wanakuja na comment wananifuata wananiambia, ah, sasa mwanangu unapata tabu za nini wakati bro wako anaimba, ushanielewa, na bro wako anafanya mambo kama yale, si upite tu mwanangu nawe uende viral, ushanielewa. Kwa hiyo mimi muda mwingine tunabaki nawaangalia, lakini wale watu wangu wa karibu ndo najaribu kuwaambiaga, kila mtu anapita katika nafasi yake, kila mtu anapita katika njia yake. Yaani usinifananishe mimi na Fox na Fox asinifananishe na mimi. Utofauti wa Fox ni yeye na mambo yake na mimi pia na mambo yangu, ushanielewa. Kwa kila mtu atapambana kiali yake ya, lakini watu wengi wanajaribu kuniambia oh, pita njia hizi, pita njia hizi, lakini bado mimi nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu, tuna imani tutafika tu siku moja.
Yeah.
Ya.
Haya, hebu tuwaone hayo yaliyomo yamo.
Nataka tukuimbie kidogo. Okay. Yalianza kama utani, ukanitania mama, kusema umenichoka na unataka timua. Nilidhani kama utani utani, unanitania mamara, kusema umenichoka na unataka timua. Mikongo nilisema saa tu, wenenda tu, si ujari nitavumia. Inatosha
Oya, Khan Love, natamani hata uendelee.
yeah, hapo inatosha.
Unatamani kuumia?
Ah, kuumia sitamani, kuumia sitamani. Hii nyimbo inazungumzia sitamani tena kuumia, sio kama natamani.
Hebu nipe kwanza, endelea kidogo tu pale unapotaka kuingia kwenye utamu. Hebu endelea hapo, nadhani utakuwa umewakata utamu watu wengi. Endelea kidogo, tupe hiyo ladha. Una kitu cha kipekee na cha tofauti, sikutegemea, ingawa mimi ni mtu ambaye nimesikiliza ngoma, watu hapo huenda kukutegemea hapo. Hebu tuingie kidogo tena.
Nilidhani kama utani, unanitania mama lao, kusema umenichoka na unataka timua. Mipango nilisema sawa tu, wenenda tu, si ujari nitavumia. Sijo katafuta sababu, kaniadhibu, kasema nilikung'ang'ania. Sikatai wewe ndo tabibu, unayenitibu pale ninapoumia, ila leo mbona maumivu unanipatia ya. Inatosha.
Haya, hapo hapo nikupe nafasi katika utamu huo huo, uambie kabisa wakufuate wapi, wasikilize hiyo ngoma ambayo ni tamu kabisa.
Bwana yo, mimi naitwa Khan Love. Nyimbo inapatikana kwenye digital platform zote, nikizungumzia Boomplay, Audiomack, Spotify, ushanielewa, hata TikTok kwenye upande wa kujisnap pale, ukisearch tu Khan Love, kuna nyimbo pale inaitwa Moyo, ushanielewa, ni mpya kabisa, ndo kwanza mpaka leo ina siku ya pili, ushanielewa. Kwa hiyo naomba subscribe my YouTube account, subscribe, like na comment. Kumbuka tu kuandika Khan Love Moyo, KHAN Love mbele moyo. Yeah.
Sawa. Haya bwana, tunaona wakina Kanikani wanaimba sana na nitegemea kusikia ladha kama hii. Hongera sana bro.
Bwana.
Natakiwa bwana upite mule mule bwana ili upushi nyimbo.
Hapana, siwezi kupita mwezi, siwezi kupita mwezi.
Eh? Watu basi watasema kwa nini sasa usimwimbie tu Mungu bwana? Kama kweli unataka unasema una mambo ya kimungu Mungu, usanii unahitaji mambo magumu.
Kimungu Mungu tutamwimbia kwa sababu mimi mpaka nina kaswida tutaachia huu mwezi wa Ramadhani, na kaswida kama nne nitaachia mwezi wa Ramadhani. Ushanielewa? Kwa sababu ukishakuwa msanii lazima upite njia zote. Ushanielewa? Lazima upite muziki wowote. Mimi mpaka nina kaswida nitakazoachia mwezi huu wa Ramadhani. Allah akitupa uzima tukiingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani nitaachia pia kaswida.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Haya bwana, neno la mwisho la kuambia watu Wanaofuatilia na wanao kusapoti na pia hata huyo kakako na mamako pia?
Bwana, kwanza brother, ninachomuomba atuache tu na maisha yetu wenyewe, tumekubali tu na maisha yetu, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda tunaona anazidi kutuharibia maisha yetu. Mimi nina imani nitanyanyua familia yangu mwenyewe kwa mikono yangu. Cha pili, naomba watu wote wanaopenda music waingie YouTube waandike Kanlove Moyo, wakiingia Boomplay andika Kanlove Moyo, Audiomack Kanlove Moyo, ama kwenye digital platform yoyote uta search pale Kanlove Moyo. Naomba subscribe, like na kucomment. Kwa wale wanaotaka kuuliza kitu chochote wanicheki WhatsApp, namba ni 0679 40 43 24. Naomba nirudie, kama kuna mtu anataka kutoa comment yoyote unaweza ukanicheki WhatsApp, matusi tu hayahitajiki. Namba ni 0679 40 43 24. Na ninachoomba tuishi tu kwa imani ya Mwenyezi Mungu yupo. Haya mambo mengine tuacheni, kwa sababu ni dunia, kila mtu anakufa. Yeah.